Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine mzuri ambao Mungu ametupa nafasi ya kushirikiana neno la Mungu mchana huu wa leo. Nikukaribishe wewe msikilizaji na mtazamaji wa channel yetu tuweze kujifunza neno la Mungu. Na ningependa tufanye maombi kabla tujaanza kuangalia neno la Mungu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya fadhili zako na wema na uaminifu wako. Asante kwa ajili ya siku nzuri sana, wakati na majira uliyoyaruhusu tena tuweze kujifunza na kushirikishana neno lako. Asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wangu ambaye yuko mahali popote katika nchi ya Tanzania au mabara mengine yote. Mungu Roho Mtakatifu ambaye wewe huzuiliwi na umbali, tunalituma ili neno sasa sawasawa na mapenzi yako, ili likamponye, likamtie nguvu, likamtengemeze kila mhitaji yoyote sawasawa na imani yake. Sante Mungu Roho Mtakatifu kwamba wewe una uwezo wa kufanya njia pasipo na njia. Na sasa nifundishe na mfundishe msikilizaji na mtazamaji wangu ili tukatende yale ambayo uliokusudia tangu mwanzo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo nimekwisha kutambulisha, tutaenda kujifunza kwa uchache neno la Mungu linalotufundisha njia za Mungu si njia zetu. Njia za Mungu si njia zetu. Na ningependa tukaangalie neno la Mungu katika kitabu cha Nabii Isaya mlango ule wa 55 mstari wa 8 mpaka wa 9. Kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 55 mstari wa 8 mpaka ule wa 9, nami nitaenda kusoma kwa jina la Bwana. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, na wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Amen. Nilipenda tuangalie kwa uchache wakati huu tunapita katika majira ambayo tulio nayo au msimu ambao Mungu ameweka mbele yetu katika mwaka huu wa 2020, tuweze kutafakari uchache na kujikumbusha yale ambayo Mungu aliyokusudia tangu hapo mwanzo. Tunaona Nabii Isaya akitukumbusha jioni ya leo juu ya njia za Mungu zilivyo tofauti na njia zetu. Kawaida tangu mwanzo au mwanzo wa kuumbwa kwa mwanadamu, ndani ya moyo wa Mungu, Mungu alipenda ashirikiane na mwanadamu na ili atembee katika njia zake. Na ndio maana alimwandalia mpango mzuri kwenye bustani ya Eden ili aweze kushirikiana naye, na akamtengenezea mfumo na utaratibu wa kukaa ili aweze kukaa sawasawa na lile kusudi ambalo Mungu alikusudia kabla haijawepo misingi ya ulimwengu. Na tukaona mwanadamu alifika mahali akachagua njia zake. Maana yake kwenda kinyume na njia za Mungu ni kujitengenezea utaratibu ambao uko nje ya utaratibu ambao Mungu aliweka tangu hapo mwanzo. Usisahau kwamba tumesoma hapa nyuma kwamba njia za Mungu si njia zetu na mawazo ya Mungu si mawazo yetu. Maana yake Mungu tangu mwanzo alilijua na akaliratibu vizuri na akaliweka kwenye mfumo ambao alijua kabisa ni lazima akiweka ndani ya moyo wa mwanadamu watafika mahali wataelewana. Na tangu mwanzo mwanadamu aliamua kuchagua njia au alipata mawazo mbadala na akaamua kutafuta njia yake mwenyewe. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo unaweza ukaona Adam na Hawa ni nini walichokifanya na matokeo yake Mungu akawaondoa kwenye ule utaratibu ambao Mungu alikuwa nao tangia mwanzo. Na haya anayasema ili atukumbushe, na hauwezi kuongea Injili na huwezi kuongea habari za Mungu kama haujamgusa Adam na Hawa. Hawa ndio msingi, ndio mfumo ambao Mungu aliuweka, na kwa Hawa tunajifunza, tunaelewa ni nini ambacho Mungu alikuwa amekikusudia tangia hapo mwanzo. Haya mengine yanayoendelea ni matukio yanayoendelea, lakini mwanzo na msingi wa dhambi ya kwanza ulitoka kwa Adam na Hawa.
Lakini tunaona kadri ambavyo tunavyoendelea katika majira na nyakati na mfumo ya kila aina, tunaona tunapita kwenye maeneo mbalimbali. Na katika maeneo haya tunayopita, tunafika mahali ambapo ili Mungu aturekebishe, ili Mungu aturudishe kwenye ule mfumo, anaachilia jambo fulani ili kuturekebisha turudi kwenye ile njia aliyokusudia tangia mwanzoni. Dhambi ni uadui na Mungu. Na ili Mungu aiondoe dhambi au Mungu aondoe jambo, ni lazima aachilie kitu ambacho kitakachomtikisa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yangu ninachotaka kukimaanisha juu ya hili somo ambalo tunaloenda nalo, ambalo njia za mwanadamu si njia za Mungu na mawazo ya Mungu si mawazo ya mwanadamu. Ukisoma kwenye kitabu hiki cha Isaya anasema kama ilivyo mashariki na magharibi, ni ndivyo njia zangu au mawazo yangu yalivyo tofauti na ya mwanadamu. Lakini wakati mwingine mwanadamu amefika mahali anamuonea huruma Mungu kwa yale anayoyafanya, akifikiri Mungu anahitaji huruma. Anajenga mfumo wa hofu, anajenga mfumo wa huzuni, anajenga mfumo wa masikitiko, anajenga mfumo wa kujionea huruma, akifikiri kwamba hivi akivifanya vyote vitambadilisha Mungu. Katu havimbadilishi Mungu. Usikitike, uhuzunike, ulie, uonyeshe majonzi, au upite kwenye eneo ambalo unafikiri kwako unaweza ukachagua ukafikiri ni eneo gumu, halimbadilishi Mungu. Kinachombadilisha Mungu ni mfumo aliouweka na utaratibu aliouweka, ndio unaoweza kumbadilisha. Na kwa sababu Mungu ameweka kanuni za kushirikiana na mwanadamu, katu mwanadamu unapofika mahali ukaziacha, huruma haiwezi kumbadilisha Mungu. Hata ungelia siku nzima, ukalia wiki, mwezi mzima, kama haujaenda kwenye ule mfumo aliouweka Mungu, katu hakuna namna ambavyo unaweza ukambadilisha Mungu. Mungu anabadilika kwenye ule utaratibu aliouweka. Ukiishi kwenye ule utaratibu, hiyo ndio njia inayembadilisha Mungu, inayemfanya Mungu asikie mbinguni, inayemfanya Mungu agairi jambo ambalo limekusudiwa na wanadamu, jambo baya lililokusudiwa na wanadamu, ili Mungu aweze kulitenda liwe ni jambo jema. Hicho ndio kitu ambacho Mungu anachokifanya kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Asili ya Mungu hana ushirika na dhambi. Hiyo ndio asili ya Mungu na ndio tabia ya Mungu, kwamba hana ushirika na dhambi. Kwa hiyo mwanadamu anapoamua kuchagua dhambi, kwa sababu neno la Mungu linasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini uzima wa milele, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Huo ndio mfumo, ndio tabia ya Mungu, ndio mawazo ya Mungu, ndio asili ya Mungu. Kwa hiyo tukirudi kwenye ile asili katika bustani ya Eden, kwenye anguko la mwanadamu wa kwanza, Mungu alitumia njia mbalimbali ili kumfanya mwanadamu arudi kwenye mfumo. Kwanza pale tunaona alichinja mnyama, akafanya agano la kumpatanisha tena mwanadamu kupitia damu. Na haikutosha, mwanadamu aliendelea kuishi, lakini aliachilia manabii, mitume na nyakati mbalimbali za ukombozi ili kumfanya mwanadamu na kumfanya mwanadamu ule ushirika ambao Mungu aliuandaa tangia mwanzo uweze kurudi. Lakini mwanadamu aliendelea kwenda mbali, aliamua kuchagua njia zake, na kila wakati mwanadamu alipokuwa akipata chakula, kila akishiba, akivuna mazao mengi, akipata thamani, akipata dhahabu, mara walikuwa wakimsahau Mungu, na Mungu alikuwa anatengeneza uadui. Aidha anainua wapiganaji, au anainua njaa, au anainua adha, au magonjwa mbalimbali ili kumrudisha mwanadamu kwenye ile nafasi yake. Kwa hiyo Mungu ana njia mbalimbali kupitia magonjwa, kupitia maji, kupitia adha, dhiki na njia mbalimbali ambazo kwazo zinamgusa mwanadamu, na zilikuwa zikimgusa mwanadamu, mwanadamu anakumbuka, anarudi kwenye ule utaratibu wa kuregea katika njia au lile kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo njia za mtu ni sawa machoni pake, lakini Mungu anasema anazipima njia zake. Ukisoma Methali mlango wa 14 mstari wa 12 kwamba njia za mwanadamu machoni pake ni nzuri, lakini Mungu anasema yeye anazipima hizo njia.
Labda jioni ya leo au mchana wa leo, wakati tunaongea na wewe, umejaribu kuangalia njia zako, umeangalia utaratibu aliouweka Mungu, mfumo aliouweka Mungu tangu mwanzo wa kushirikiana na mwanadamu. Umeupima sawasawa na neno la Mungu tulilolisoma kwenye kitabu hiki cha Isaya 55 mstari huu wa 8 mpaka wa 9. Ukaangalia njia zako, je, ziko sawasawa na njia za Mungu? Ni wakati wa kutafakari, ni wakati wa kukumbushana. Je, kila wakati unafanya tathmini ya maisha, unafanya tathmini ya maisha yako kwamba wewe ni nani, kwa nini uishi, kwa nini unafanya yale unayoyafanya, kwa nini upo, kwa nini Mungu amekuacha? Umeshafanya tathmini ya haya yote, kwa sababu Mungu bado anakuwa ni Mungu na ni Mungu anayeokoa, wala yeye haokoi kwa uchache wala kwa wingi, lakini yeye ni Mungu anayefanya jambo kwa wakati wake na hazuiliwi na mipaka na hana mipaka kwa jambo lolote. Hata kama ingekuja gharika ikaondoa nchi moja au ikaondoa bara moja, kwamba yeye bado anakuwa ni Mungu. Tunaona namna alivyofanya kwa Musa kule kwa Farao, wakati Farao anawafuatilia wana wa Israeli walivyofika katika bahari ya Shamu, Mungu alifungua bahari na akameza Farao na jeshi lake lote. Lakini kumbuka kabla hawajaja baharini, kumbuka wakati wako kule kwa Farao kule Misri, ni nini Mungu alichokifanya? Aliachilia matukio mbalimbali, aliachilia matukio ya vyura kuingia katika nchi, aliachilia maji kuwa damu, aliachilia mapigo mbalimbali yaliyomfanya Farao. Lakini wakati huo Mungu aliufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha, kama nilivyosema, Mungu hazuiliwi na matukio. Matukio Mungu anaweza kayatumia kama sehemu ya kumkumbusha mwanadamu kurudi kwenye ule utaratibu wa Mungu, kwamba dunia hata ingelia. Maanake ukirudi kule Misri, vilio vya Wamisri vilikuwa ni vingi, na Wamisri walilia, walitaabika. Maanake kwamba kama nzige waliachiliwa wakala mazao kwenye ile nchi, maanake ni njaa ilitokea kwenye ile nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Niendelee kuzungumza ambavyo Mungu anaweza akatumia njia mbalimbali ili kumregesha mwanadamu akae kwenye ule utaratibu. Watu wanachagua mambo mbalimbali kwao kama sehemu ya maisha yao. Mwanadamu anaweza akajilimbikizia, mwanadamu anaweza kuona ufahari, labda ni mali aliyonayo, thamani alizonazo, cheo alichonacho na kadhalika na kadhalika. Lakini wakati huo aangalii njia za Mungu. Lakini tunajua maandiko yanatuambia kwenye Zaburi, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Maana yake si mali ya wanadamu, lakini wanadamu wameamua kuzuia himaya na milki ya Mungu kuwa ni himaya yao. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie mtazamaji na msikilizaji, mwana wa Mungu, hakuna namna ambavyo unaweza ukauelekeza moyo wako na kushikilia vitu ambavyo Mungu ameviachilia wewe uwe ni mwangalizi kwenye maisha tunayoishi, alafu Mungu akuache salama. Kama anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali yake, maana yake wewe umefika kwenye nyumba ya mtu ukaingia na ukataka utawale na ukataka ujiandikishe na ukataka kufanya ule mji ulikoingia ni wa kwako. Maana yake mbingu na nchi, maana yake vitu vinavyotuzunguka vyote ni mali ya Mungu. Lakini ndivyo ambavyo ilivyo katika dunia, katika mabara ambayo yapo, mabara saba, katika utendaji wa dunia ndivyo ambavyo wanadamu wanafanya. Wanadamu wamechagua njia zao na Mungu amekuwa mbali nao. Maana yake unaweza ukaona wanadamu wanachokifanya katika majira ambayo tunayoishi hivi leo. Maana yake utandawazi umeenda kasi na unataka kumzidi Mungu sasa, kwa sababu watu wanaenda kwenye sayari, wanataka wakatafute kuishi kwenye sayari, lakini bado sayari ya dunia ambayo Mungu ameiweka na akatuamuru tuishi katika nchi hii, bado watu hawataki kuishi hapa, wanataka kwenda kutafuta sayari ili wakaishi. Hayo ni machukizo na ni matendo ambayo si njia ya Mungu. Lakini watu wamefika mahali pa kuoana mwanaume kwa mwanaume. Watu wamezidisha uasi, hawamkumbuki Mungu. Watu wameuza nyumba za ibada, hawafanyi tena ibada, wamegeuza kasino, wamegeuza sehemu za starehe. Lakini haya yote tunaona ni njia za mwanadamu alizochagua. Hizi ni njia ambazo mwanadamu amechagua na wala si njia za Mungu. Njia za Mungu na mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni ili ashirikiane naye.
Bwana Yesu apewe sifa. Jioni ya leo tuendelee kujikumbusha, endelee kuangalia mambo yanayotokea hivi leo katika maisha. Unaweza ukafikiri kwamba utaona huruma juu ya haya matukio machache tunayoyaona, lakini ukisoma Biblia tangia kitabu cha Mwanzo utaona matukio mbalimbali yaliyotokea, utaona mambo mbalimbali yaliyotokea. Hata mfano tu, angalia mfano wa Samsoni. Samsoni katika kipindi cha utawala wake, Mungu alipomuinua alikuwa ni mtu mwenye nguvu, aliwaua watu kwa maelfu kwa taya la ng'ombe, na zote zile ni damu zilimwagika, na kwamba Mungu hakuzuiliwa. Kwa nini huyu Samson aishi na kwa nini hawa wafe? Kwamba bado anakuwa ni Mungu, na hawi ni Mungu ambaye hafanyi vema, lakini anakuwa ni Mungu ambaye yuko kwenye utaratibu wake. Angalia Sodoma na Gomora, Mungu aliachilia kibiriti, nchi kaungua, akamwokoa Lutu na watoto wake. Lakini unaweza ukafikiri kwamba sio Mungu, lakini bado ni Mungu ambaye anaishi kwenye utaratibu wake. Mungu anapotaka kutimiza utaratibu au anapotaka kuachilia wazo lake, kwamba kwake yeye hahesabu hasara, lakini anachoangalia, anaangalia ule mpango wake, anaangalia lile kusudi lake. Hebu tafakari ndani ya moyo wako kwa yale ambayo unataka Mungu akufanyie katika maisha ambayo unayoishi. Au unaomba miaka mingi uishi, sawa, na mimi pia naomba miaka mingi kama unavyotamani ili uishi miaka mingi. Unatamani mali pia na mimi natamani kama unavyotamani, lakini tafakari, unatamani kuishi ili nini? Uishi katika njia za Mungu au uishi kwenye njia zako? Unatamani mali nyingi uzitumie sawasawa na kusudi la Mungu au uzitumie sawasawa na utakavyo? Hapa ndio ugomvi ambao Mungu anaozungumza. Anasema mawazo yenu sio mawazo yangu, njia zenu si njia. Hapa tu ndipo Mungu anapopazungumzia. Kwa hiyo hebu tutafakari pamoja jioni ya leo, mchana huu wa leo, Mungu atupe wepesi wa kuelewa na kufahamu kwamba Mungu amekusudia mambo yaliyo mema kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na unapoangalia neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Luka, utaona Yesu Kristo katika utumishi aliyokuwa nao wa miaka 35. Tunaona wakati wa utendaji wa miaka mitatu alipita mahali alipokutana na mtu aliyekuwa ana shida miaka 18. Yule mwanamke aliyekuwa amepinda mgongo miaka 18. Lakini tunaona Yesu anagusa ule mgongo na anapokea uponyaji. Hebu fikiri ni miaka mingapi umepita kwenye changamoto unazofikiri kwamba wewe kwako ni changamoto. Ni muda gani? Ni siku ngapi? Ni miaka mingapi umepita kwenye changamoto? Lakini tunaona huyu mwanamke alipinda mgongo miaka 18, lakini muda asioujua Yesu Kristo akamponya saa ile ile. Mauti inaweza ikaingia, ikapambana na maisha yako, ikapambana na familia, ikapambana na njia zako, ikapambana na kazi yako. Pia mauti inaweza ikapambana na afya yako, kwamba huyu mwanamke alipambana na mauti ya kupinda mgongo, na mwisho wa siku Yesu akamregeshea. Tunaweza kuona kwenye neno la Mungu, Lazaro pia naye alipambana na mauti siku 4, lakini Yesu alimfufua. Kwa hiyo kuna Mungu anatenda kuliko mawazo, kuliko namna ambavyo sisi tunawaza. Mungu anafanya zaidi kupita kipimo, kwamba sisi tunatarajia, taraja letu ni kufanya yale ambayo yanayofurahisha moyo, yanayofurahisha mawazo, yanayofurahisha hisia zetu, lakini Mungu ni zaidi kuliko ambavyo tunavyofikiri na tunavyotazama. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kile kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 4 mstari ule wa 7, tunaona mtu mmoja pale, mwanzo kabisa wa uovu ambao uliofanyika kwa Habili na Kaini. Kaini yeye alikuwa mkulima na Habili alikuwa yeye ni mfugaji. Kwa hiyo tunaona dhambi ya kwanza ikatokea pale, na kwa sababu ndani ya moyo wa Kaini aliamua kuchagua njia yake, Mungu anazungumza naye, anamwambia, ninavyokuona ndani ya moyo wako iko dhambi inayokuotea. Asema usipoiacha utakufa. Lakini akamjibu Mungu yeye pasipo kujua, kwa sababu alichagua hizo njia. Yapo matukio mbalimbali yaliyotukia ambayo tunaweza tukajifunza kwayo. Kama nilivyosema mwanzo, Adam na Hawa waliamua kutengeneza mfumo au njia ambayo Mungu hakuiweka kwao.
Na walipochagua ile njia wakatolewa nje ya ule utaratibu ambao Mungu ameweka. Sodoma na Gomora nimesema katika nyakati za Nuhu. Nuhu naye pia alipiga kelele miaka yote ya kujenga safina, lakini watu walimdhihaki, watu hawakuelewa. Na watu walizungumzia maslahi. Inawezekana watu wakati wanajenga uchumi, wanasema barabara zijengwe, wanasema viwanda labda vijengwe na vitu mbalimbali. Na inawezekana wakati mwingine alienda kununua bidhaa kwenye maeneo wakawa wanamdhihaki, wanasema angalia huyu mtu aliyechanganyikiwa anayejenga meli kwenye eneo ambalo ni jangwa, huyu ni mtu ambao hovyo kabisa. Inawezekana alifuatiliwa na vyombo aidha vya usalama ili kuchunguza pia akili yake kama iko sawa sawa, kwa sababu mimi naamini kabisa kwa wakati huo mtu unajenga jangwani meli, unaanza kuitengeneza kidogo kidogo, miaka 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 na miaka. Inawezekana alipata adha, lakini kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa juu yake, maana yake alizichagua njia za Mungu, alimjua Mungu ambaye ni mawazo yake, basi aliendelea kufanya na mwisho wa siku Mungu akamwokoa yeye na watoto wake. Inawezekana unapita mahali pagumu sana, unahitaji msaada. Inawezekana unadhihakiwa, inawezekana ni afya yako imedhoofika, inawezekana ni taarifa mbalimbali unazozisikia, haijalishi. Nuhu alisikia taarifa mbalimbali. Inawezekana umekata tamaa, huna matumaini. Inawezekana kwa njia moja au nyingine huna tena tumaini. Lakini nikuletee habari njema kwamba Nuhu alivumilia miaka 400 na akajenga safina na Mungu akamwonekania. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha Yesu Kristo, wakati wa Yesu Kristo waliacha kumfungua Baraba. Waliacha kumwacha Baraba asifunguliwe ili Yesu afungwe, Yesu ateswe. Maana yake alipopelekwa kwa Pilato kusulubiwa, wakasema kwa kanuni zao aachiliwe nani? Wakasema mwachilie Baraba. Baraba alikuwa ni mhalifu, mtu mbaya sana. Alikuwa ni mtu mwenye kutenda matukio mabaya, na alikuwa ni mtu anayejulikana kwamba ni mafia kwa lugha ya sasa hivi. Kwa hiyo alikuwa ni mwaramia kwa lugha ya sasa hivi, lakini wakasema asulubiwe anayetenda mema. Kwa hiyo inawezekana kwenye maisha unayoishi hivi leo unaweza ukawa ni mtenda mema na ukafika mahali ukajihurumia. Kumbuka nimesema huruma wala huzuni wala masikitiko hayambadilishe Mungu kwenye utaratibu wake. Lakini tunaona Yesu Kristo alikuwa anatenda lile kusudi, alikuwa anatimiza lile kusudi lililomleta duniani la kuniokoa mimi na wewe. Ndio tunarudi kwenye kile kitabu cha Injili ya Mathayo, ya Yohana mlango ule wa kwanza mstari wa 12, anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto, si waliozaliwa na wanadamu, ni wale waliozaliwa na Mungu. Lakini mlango wa 3 mstari wa 16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Tunaona huu ni wakati ambao Mungu alimwachilia Yesu. Haya ndio majira ambayo Mungu alimwachilia Yesu, na ni majira ambayo Mungu alifanyika mwili ili aje duniani aweze kuokoa ulimwengu. Kwa sababu nimesema ni kati ya matukio ambayo Mungu kwa majira na nyakati, kwa sababu ya uasi wa mwanadamu, Mungu alitumia njia mbalimbali ili kuokoa ulimwengu. Na kwa sababu ya agano alilolifanya na Nuhu, alisema hataangamiza tena ulimwengu, aidha kwa magonjwa, aidha kwa maji au kwa gharika, kwa sababu ya sadaka yenye thamani aliyoitoa Nuhu wakati anatoka kwenye safina. Tuende kumalizia ujumbe wetu jioni hii ya leo. Usisahau ni wapi tulikotoka. Kumbuka sana tulitoka mahali panapoitwa mawazo ya Mungu si mawazo yako, na wala njia za Mungu si njia zako. Hilo kumbuka, kumbuka, usiliache kwenye ufahamu wako. Lakini kila jambo linalofanyika na Mungu analifanya kwa wakati wake. Ukisoma kitabu cha Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 1, anasema kila jambo lina majira na nyakati zake. Mungu anaachilia jambo kwenye majira, anaachilia jambo kwenye nyakati, ili Mungu atukuzwe, Mungu ajitukuze, na ili Mungu asimame, aitwe Mungu, awe ni Mungu pale ambapo wanadamu wanapoacha kutambua, basi anafanya jambo ambalo ulimwengu ufahamu kwamba yeye ni Mungu. Na tukahitimishe katika kuomba, lakini ninacho rai yangu kwenye somo hili ni ili ubadilike utafakari, ili uangalie njia zako, Na ili pia umuone Mungu kwenye kile kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 mstari ule wa 7, anasema, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akiisikia sauti akifungua, mimi nitaingia, nitakula naye, naye atakula pamoja nami. Hilo usilisahau kwamba yeye ni Mungu anayetaka ushirika wa karibu, anayetaka ushirika na wewe, anayetaka ushirika na mimi, kwamba hata Mungu mbinguni asingeweza kuondoa, asingeshindwa kuondoa ulimwengu wote na akafanya watu wengine wapya na akafanya mfumo mwingine mpya, lakini kwa sababu ni Mungu aliyeahidi tangu kwa Ibrahim, tangu kwa Nuhu, ni Mungu anayeishi kwenye lile alilolisema. Naomba tukashirikiane kwenye maombi jioni ya leo. Nimepita kwenye maeneo mengi, umesikia, shika yale ambayo utaona kwako yanakuinua, yanakutoa mahali ambapo ulikuwa umekamatiwa, ulikuwa umekamatwa kwa hofu, ulikuwa umekamatwa kwa mashaka. Haya mambo mengine haya yote tunayoangalia, ukiangalia kwenye maandiko unaweza ukaona dunia tunayoishi si mpya, ni dunia ambayo tayari ilishakuwepo, lakini na matukio yanayotukia yalishakuwepo. Kimsingi ni tukumbushane, tuache yale ambayo ni maovu, tumrudie Mungu na Mungu atengeneze njia zetu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, ni wakati mwingine tena e Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako lililopita katikati yetu, linalosema njia zetu si njia zako na mawazo yetu si mawazo yako Bwana. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, Mungu ishie na kumiliki milele. Wewe ni Mungu unayefanya kwa majira na nyakati, kwa namna ambavyo Mungu unavyokusudia na kufanya wewe peke yako e Bwana, Mungu wa mbingu na nchi. Sante kwa neema yako hii e Bwana. Ninamleta mtazamaji na msikilizaji anayenisikia jioni ya leo, nikijua ya kwamba damu ya Yesu Kristo wa Nazareti inayonena mema ni damu ya agano jipya, ni damu inayofanya mabadiliko, ni damu inayokomboa. Yamkini ana hofu na mashaka, yamkini njia zake e Bwana amechagua njia ambazo si sawasawa na njia ulizokusudia, maana mawazo ambayo pia wewe Bwana hukumwazia, maana amewaza kama mwanadamu, lakini pia wewe unamwazia kama ni Mungu. Asante kwa kuwa wewe umesema wewe ni mchungaji mwema unayetuchunga katika malisho na majani mabichi. Ninamleta sasa jioni ya leo juu ya kila ambacho kinachomsumbua kwenye nafsi yake, kwenye moyo wake. Baba, ninaliachilia neno lako sasa kama moto, kama radi, liende e Bwana kumtoa katika vifungo, kumtoa kwenye utumwa, kumtoa kwenye giza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea nguvu ya Mungu sasa jioni ya leo, pokea nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mashaka, hofu, mateso, mauti na kuzimu ninavikemea, ninavikemea wachawi na mapepo na maabara zote za kuzimu na uchawi na baharini, kila mtandao wa wachawi na waganga na mfumo unaotengeneza magonjwa na maabara zao tunazilipua sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaachilia neno lako ambalo ni moto, e Bwana, liende likateketeze, liende likaharibu. Neno lako ambalo ni silaha, ni upanga ukatao wote kuwili, liende sasa likaharibu mfumo wa wanadamu na mawazo ya mwanadamu, ili akaachiliwe mawazo yaliyo mema katika jina la Yesu. Ponya wa baba, ponya wa mama, ponya watoto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Roho Mtakatifu ambaye ni mwombezi kwetu, utakaendelea kutuombea na kutusaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, amen. Sante ndugu mtazamaji na msikilizaji, na tumefika mwisho wa somo. Tutaendelea na masomo mengine kadri ambavyo Mungu atakavyoendelea kutupa neema, lakini ni rai yangu mimi nilete maombi haya mbele zako kwamba huduma tunayoitumia inahitaji fedha, inahitaji thamani, lakini ni vizuri pia kwa namba ambazo zitakazokuja mbele yako unaweza ukatuma sadaka yako mbele za Mungu. Usisahau, mawazo ya Mungu si mawazo ya mwanadamu. Achilia sadaka yako, iambatanishe na maombi, iambatanishe na somo, ukimwambia Mungu juu ya hiki ambacho nilichokisikia, napanda hapa ili unibadilishe juu ya mawazo yangu, na Mungu wa mbinguni hataacha kukubariki. Toa sadaka, usitoe mchango, maana ukitoa mchango, mchango utaliwa. Toa sadaka iseme mbele za Mungu, kama ile sadaka ya Kornelio, itapiga kelele nyakati na majira yote, na itakurudia kwa majira na nyakati ambayo umezimia moyo. Mungu wa mbinguni akubariki na akuwezesha kuvushe. Amen.